Kwa hiyo ukija kwenye hizi pande zote mbili, Diamond ana haki ya kuongea kwamba alimtoa Harmonize until the end of his life in the world. But ni haki miliki au mnasema hati miliki, sijui, haruhusiwi kutumia nyimbo zozote ambazo zilifanyika chini ya WCB kwa mwamvuli kwa Harmonize, except kwa makubaliano maalum na Harmonize. Kisheria iko hivi. Yaani kwa Ngolo inabidi aperform pale alipoimba yeye. Tena kwanza hana haki ya kuiperform kwa sababu sio nyimbo yake. Ile ni ya Harmonize. Sio, umeelewa? Kisheria iko hivyo.
Kwa ina maana Harmonize wakati anaondoka aliondoka na mabegi yake yote. It means alinunua haki zake zote WCB.
Yes, nakumbuka kama tukikumbuka, tukikumbushana kidogo, aliondoka before payment, akaja kupay baada ya kuondoka. Nakumbuka alizuia account YouTube nini kila kitu, nyimbo zake, production zote zilizotengenezwa ndani ya Wasafi, hata zile ambazo alitengeneza akiwa nyumbani kwake, lakini yuko chini ya mwavuli wa Wasafi alizizuia.
Kuna studio watu wasisahau sana, kipindi yupo Bongo ilikuwa inaitwa Bera Sound. Yes.
Bera Sound, yeah. So zile mwana uno ndo kamulisha on peak akiwa yeye as a solo artist. Sawa. Baada ya kufanya payment ndo akarudishiwa akaunti zake zote, kila kitu, maana kila kitu kiko chini yake. Means hakuna nyimbo iliyotengenezwa chini ya Wasafi alafu akaruhusiwa kuiperform Wasafi without
Ruhusa.
permission ya Harmonize.
Sawa. Tunarejea, tubaki hapo hapo. Mimi natamani leo tu clear hizi doubts. Kwanza kabisa mtu ambaye alikuwa afahamu, nadhani leo umepata elimu ya kwamba moja kati ya kitu ambacho wengi walikuwa wakifahamu ni kwamba bwana Harmonize hakusaidiwa Wasafi kama watu wanavyofikiria. Of course kama anavyosema, na alikuwa na haki zote kwa sababu ameshanunua, si ndio? Na alishalipia. Turudi kwako teacher. Sasa nataka nikuachie kidogo hapa ujiachie. Tuanze na Harmonize. Ili kuondoa kelele na sintofahamu hizi, kitu gani anatakiwa ukifanya? Atuaminishe nini hasa ambacho anatakiwa awake on it? Yani ajue sasa sawa, wewe unaongea umenitoa, lakini nataka nikuonyeshe mi I have this. Kitu gani anatakiwa kufanya zaidi Harmonize? Then uje kwa Diamond Platnumz. What should he do? Yani ni kitu gani anatakiwa akifanya na yeye ili aje amuonyeshe Harmonize kwamba sina chuki na wewe na kuondoka kwako, wala situmii content yako, kwa sababu mpaka sasa hizi people they are believing that Harmonize, I mean Diamond Platnumz anatumia jina la Harmonize ili mambo yake yaende, a trend, si ndio? Which is siwezi kukataa sana kwa sababu wale ni baba na mtoto. Hakuna nyoka anaweza nguruwe. You see, wanafanana wote kwenye stunts na vitu kama hivyo. Kitu gani anatakiwa akifanye Diamond Platnumz ili kuwaaminisha watu wa Konde Music World kwamba I'm doing this for the love, sifanyi kwa sababu ya mimi kutrend jina langu? Afanyeje? Tukianza na Harmonize.
Firstly, Harmonize nadhani asha prove kwa sababu out of WCB ashafanya album zaidi ya tatu. Sio, umeelewa? Out ya WCB ashafanya album tatu ambazo zipo kwa mtaa na zina work out. Always ukipita kila kona watu wanaimba. Sawa. But kwa hii issue iliyotokea, ushauri wangu mkubwa ni huu. First of all, I invest kwenye kazi. Kazi first. Yaani kazi iongezeke zaidi. Umeona? Aongeze production ya kutosha ili yeye nani, yani kazi ndio imtambulisha zaidi kuliko maneno maneno ya kwa mtaa. Yani atafunga bakuli. Hawa mashabiki wenyewe atafika kipindi anasema yes, ulimtoa, lakini this guy for now he is too far. Hagusiki. Kweli, yani hata Diamond akaanza kusema kwamba nilimtoa mimi huyo. Yeah, ulimtoa ndio, lakini for now this guy is so far. Umeona? Kwa hiyo kitu pekee cha kuweza kunyamazisha hao watu kusikia hizi stories za nilikutoa, nilikutoa, nilikutoa ni kufanya kazi. Sio kufanya kazi, kazi bora ambayo itapokelewa vizuri kwa mtaa na kitaki kaelewa, kama ilivyoimba Dharau na mengine mengine mengi. Si umeelewa? That's the first one. Second one, nadhani yeye ni mtu ambaye akatishe hizi drama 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 ambazo zinafanya nini nini, azibahamishie kwenye kazi. Nadhani ni kazi tu in general, afanye kazi kwa bidii, zile kazi zimu upgrade, yani kazi ndo zibishane na Diamond, so yeye ajibishane tena na Diamond, ila kazi ndo zimjibu Diamond, yes umenitoa, but for now I'm not your level sir.
You are my dad, but I'll be your first son ever. That's it. Unajua itafika kipindi Diamond akisema nilimtoa, itaonekana ni sifa kwa Harmonize. Because atakuwa on peak ya hali ya juu sana, ambao kila mmoja anasema yeah, kweli ni product ya Diamond, but kumbuka na product ngapi Diamond?
Ya nyingi.
Kwa nini kila siku anasema nilimtoa?
Ya moto hiyo.
Yeah, that's it. Sasa pale alipo manake bado aongeze. Akiongeza, when the guy say nilimtoa, he's too fire. Yeah, ni hilo. Tukirudi ni terms of Diamond Platnumz. Mimi binafsi unajua naambia mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Mimi kwangu naona ana haki tu ya kuongelea hiyo. No matter what, unajua kuna mbinu nyingi za kuzitumia ili uweze kupush out issue zako ziende. Yeah, hilo halikupeki. Kuna njia nyingi. Njia moja hapo ndio lazima uwe unajivuna na watoto wako. Sasa anafanya vizuri. Wewe ushakuta kuna mzazi anajivunia toto jinga.
Na alisema anatamani kuandaa show kabisa ya wanaye wote waweke pamoja.
Of course, hiyo ni kitu nzuri sana, lakini kwa yule Makonde kuweze kumnaniliu hawezi kugoma mbele ya mtonyo.
Kagoma.
Mwekee mzigo pale.
Sasa ndo milioni 600 ticha kweli?
Hapana, ile aliongea tu, ni reality. Ile nadhani aliongea tu ili aweze kuchangamsha game vile vile. But in reality mwekee mzigo ambao unastahili. 25 million, 50 million, 30. Mwekee pale uone kama atakata. Hawezi kuruka. Tension na fresh bila shida.
What did you expect kama hiyo kweli ikatokea?
Ya, kwa hiyo ukirudi kwa upande wa Diamond, yeye issue ya msingi ni inawezekana kuandaa tamasha, lakini aweke mtonyo pale. Dogo anachimba. Sidhani kama atakata ile kuzungumza sio milioni 600 ngapi. Nidhani ilikuwa ni kuchangamsha game tu, but in reality akiweka mzigo unaenda. But na kingine kutumia jina la Diamond, kutumia jina la Harmonize kwenye kipindi au wakati yuko na tamasha fulani, mimi binafsi naona kwangu ana haki ya kuitumia, even though isiwe sana, at least a minimize kidogo, apunguze kidogo. That's it. Naamini kila kitu kitakuwa poa, but game haitaki kulala. Game inatakiwa ichangamshwe. Kuchangamshwa ni mojawapo ya maneno yametoka huku, yametoka huku, yametoka huku. Sasa hizi Alikiba yuko busy na concert media yake. Kwa hiyo habishani. Kwa hiyo Diamond anatafuta mtu wa kubishana naye, sasa nafikiri atabishana na Ivan. Forward. But mtu anayefuata ndio kwamba kwenye ile 3 giants wa Tanzania music, Diamond, Alikiba, Harmonize. Mara ngapi watu wana rank hivyo vitu? Mara nyingi. Kwa hiyo hiyo kitu haikwepeki. Kwa hiyo ni reality, game ili ichangamke inahitaji watu wa hivyo kuchangamsha game. Kwa hiyo alikutumia maneno kutoka huko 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 yanafaa, ndo game inakuwa ya moto. Ila tusiendekeze ushabiki, tuchambue vitu ambavyo vinaeleweka. That's it neno.